Baba Askofu na viongozi wote wa dini mliohudhuria katika mazishi ya mpendwa wetu Mchungaji Kantate Fataeli Munisi Mushi, viongozi wa vyama vya siasa na serikali mliokuwa hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, serikali tunatoa pole kwako Baba Askofu wa Dayosisi hii ya Kaskazini. Tunatoa pole kufuatia kifo cha mpendwa wetu. Mimi nimewakilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa bahati mimi ni mkuu wa wilaya ambayo Kimashuku ipo ndani ya wilaya yetu. Ninamfahamu mchungaji, na kwa mfumo wetu wa taarifa, inapokea kutokea ajali, mkuu wa wilaya anakuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka kwa vyanzo vya serikali. Kumbuka niliwasiliana na afande OCD nikamuuliza tunaweza kufanya chochote? Akanambia mkuu, hapa hatuwezi kufanya chochote. Nikasita kumpigia simu mkuu wangu wa jimbo la Hai, kaona nivute muda kidogo. Kwa kweli kama serikali tumepoteza raia mwema, mwadilifu, mcha Mungu na mchapakazi. Anapoondoka mchungaji, kama serikali anayewatunza waaminio katika eneo hilo kuwapa maneno ya Mungu, tunaamini tumepoteza raia mwema na bora kwenye taifa letu. Lakini umesema Baba Askofu kwamba tumepata dhoruba, na sisi wilaya Hai tumepata dhoruba. Nitoe pole kwa kanisa, lakini nitoe pole kwa mchungaji Israel Mushi. Mimi sina neno la faraja zaidi aliyosema Mheshimiwa Baba Askofu mwisho alipomaliza maneno yake kusema, Mungu nipe utulivu kukubali yale nisiyoyaweza. Kama kila mmoja ataondoka na sentensi hii hapa, naamini tutapunguza huzuni. Na mimi nikusihi Baba Mchungaji Israel, kamata na shika hapa kwamba Mungu atupe utulivu kukubali yale ambayo hatuyawezi. Kwa niaba ya serikali tunatoa pole. Mheshimiwa Baba Askofu, tumeongozana na waheshimiwa wabunge wawili. Nikuombe sasa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe ukakabidhi rambirambi zako mbunge wa Hai pale palipoandaliwa. Sina ruhusa ya kukualika hapa kwa sababu sijapewa ruhusa na Mheshimiwa Baba Askofu. Lakini pia niombe nikualike Mheshimiwa mbunge Priscus Tarimo, mbunge wa Moshi, na wewe uende ukakabidhi rambirambi zako pale, na utaratibu ni ule ule kwamba kwa kuwa sijapata ruhusa ya kukualika nawe sitakualika, lakini tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Baba Askofu, sisi kama serikali tulichukua hatua, haziwezi kusaidia kurudisha maisha ya Mheshimiwa mchungaji, lakini tumechukua hatua tayari, tumemshikilia dereva, tumekamilisha uchunguzi na Jumatatu Atakwenda mahakamani. Sisi kama serikali hatuna hatua ya ziada, lakini ukiiona ajali, kwa kweli dereva wa basi lile hakutenda yaliyotakiwa kutendwa katika madereva. Magari yote yanatoka uelekeo mmoja, mengine yote yamesimama kutoa ishara, mtu anakata kulia. Yeye aliovertake magari 7, hakujali wengine. Lakini tufanye nini zaidi ya kusema tuko kwenye dhoruba na tutavuka kwenye dhoruba hii kama tutamshika na kumuishi Bwana. Mheshimiwa Baba Askofu, nisije nikamaliza muda, kwa niaba ya serikali tumechukua hatua zote za dhati. Tunawapa pole sana na tutahakikisha ile haki ya kidunia inatendeka, lakini hata sisi wanahai, wana Kimashuku, tumepata msiba mkubwa usiomithirika. Mimi nimemfahamu mchungaji katika kazi hizi tunakutana sana, lakini ujasiri wa kueleza unanishinda kwa sababu sisi kama serikali tunatoa pole sana na tuseme tuko pamoja na maneno yako, mahubiri yako uliyoyatoa Mheshimiwa Baba Askofu, tutayaishi na kuyashikilia wakati wote, na tunaamini tutavuka katika dhoruba hii. Kwa haya machache niliyoyasema, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Poleni sana.